إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii adhim kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala mwenye enzi na aliotukuka kwa kutuwafikia leo tukakutana katika majlis tukufu na adhim kama hizi ili tupate kukumbushana mawili matatu mpaka matano kuhusiana na nyumba ya akhira. Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kila siku akikutana na Waislamu anawaambia maneno haya: alokuwa keep busy na dunia, anayeshughulikia dunia, basi aelewe fa inna dunya kad irtahala mudbira, basi dunia inatupungia mkono wa baibai, shakwisha dunia. Lakini yule ambaye anahangaikia maisha ya akhira, bas fa innal akhirata qad irtahala muqbila, basi akhira nayo inatupokea. Kinachokuaga na kinachokupokea bora ni kile kinachokupokea kuliko kinachokuambia kwa heri ya kuonana. Wa kulluhuma banun, na vyote viwili Vina watoto. Dunia ina watoto wake na akhera ina watoto wake. Akisema fala takun abna'u dunya wa kun abna'ul akhirah, basi msiwe watoto wa dunia, kuweni watoto tena wazuri wa akhira, kwa sababu siku zishakwisha na siku zinaondoka. Ilikuwepo yaumin mamdud wa yaumin mafqud wa yaumin mashhud wa yaumin maulud wa yaumin mashhud wa yaumin maw'ud wa shahidin wa mashhud. Yaumin mamdud ni siku ya juzi, ilipita kirama, ilipita kwa haraka juzi, na hiyo juzi itakuja juzi nyingine, lakini sio ile. Wallahi, juzi ulikuwa ukifanya nini ndugu yangu Muislamu? Kisha ikaondoka hivyo hivyo, hukufanya chochote cha msingi ili uwe mtoto mzuri wa akhira. Basi ikaja jana, na jana ulikuwa wapi? Waza uwazue. Na jana imeondoka hivyo hivyo, 0.0.0. Wa yaumin mashhud, na ikaja leo. Na leo ukifanya nini? Adhkari gani umefanya? Kiasi gani cha Qur'ani umesoma leo? Kablia baadia ngapi zimekupita? Ishraki, dhuha, witri. Leo jifikirie mwenyewe umefanya nini hasa. Lakini kuna pia siku ya kesho. Hizi siku msione zinapita pita tu, hazina mahesabu. Bal Hasan Basri rahimahullah anasema fa idha asbaha al-insan fa inna al-yawma yunadi alayhi ya ibna adam ana khalqun jadid wa ala amalika shahid ightanimu minni fa innani la a'udu ila yaumul qiyama. Akipambaukiwa mwanadamu, basi ile siku humtangazia, ewe fulani, mimi leo ni kiumbe mpya na nitakuwa shahidi juu ya majambo yako yote ya kheri, ya shari unayoyatenda katika mgongo wa ardhi. Siku ya Kiyama mimi siku nitatoa ushahidi. Sasa kama unajua, tanabah, zinduka, ightanimu minni, pata ghanima kutokamana na mimi, nipatilize, nitumie vizuri sana, kwa sababu mimi siku ya leo nitakapoondoka, kama ni Jumatatu, itakuja Jumatatu nyingine na nyingine mukarrar nyingi tu, lakini sio mimi tena. Nitakutolea ushahidi siku ya Kiyama. Hata mmoja akaongeza, ya ibna Adam innaka anta min ayamin fa idha dhahaba yawmun laqad dhahaba ba'dhuk. Hata wewe ulivyo, wewe si chochote, yani wewe ni masiku. Ikipita siku, basi sehemu ya siku zako zimepungua mpaka unarudi kwa Mola wako mkarimu. Umri unaondoka haraka haraka. Waislamu, umefanya nini ndani ya wakati wako? Zainul Abidin anasema ole wake, ole wake yule ambaye jana yake ilikuwa bora kuliko leo yake, na leo yake ikawa bora kuliko kesho yake. Almautu khairul la, huyu umauti ni bora kwake kuliko akiendelea kuishi. Njoo.
kuliko anavyoendelea kuishi. Sauti za watoto inaingia, watulize. Naam, hii ndio hali halisi Waislamu. Leo insha Allah nilitamani tuongelee tena ndoa, na mtaniambia wenyewe insha Allah, au nizungumze kuja kwa Masiha Dajjal. Huo ndo ujumbe niliokuja nao tokea nyumbani. Kifo na mapenzi na maisha ya ndoa na maisha ya mtu kuwa na mwenzi wake ni vitu ambavyo haviepukiki. Ukweli usiopingika ni huo. Kwa hiyo mara nyingi tunahusia sana masala haya ya ndoa, kwa sababu pia yamechukua sehemu kubwa sana katika society, katika mujtama, katika jamii. Watu wana keep busy kwa ajili ya ndoa, hazina utulivu, watu wana maasi ya Allah, hazifahamiki haki za mume na wala haki za mke, na hazifuatwi. Nyumba zote zina moto hivi sasa, hakuna utulivu. Na utakapozungumza majambo hayo, kila mmoja hukuazima moyo wake, masikio yake. So ni mambo yanayotachi nyoyo. Ilikuwa kidogo niyazungumze, lakini insha Allah wacha tuzungumze dhikr ya Masiha Dajjal ili angalau tupate utisho wa siku ya Kiyama. Leo katika Masjidi Taqwa tutazungumza ujaji wa Masiha Dajjal. Alafu kesho katika msikiti wa kwa Mama Chuchu insha Allah tutazungumzia dalili kubwa kubwa za Kiyama, tutazizungumzia hizo insha Allah. Na Jumatano tutazungumzia sasa ndoa. Hapo kidogo tutakuwa akili zimekaa sawa, tushakiona kiyama, kwa sababu Mtume kishawahi kusema zamani, man yuridu an yara yawma alqiyamati bira'yi al'ain falyaqra suratu at-takwir wa suratu al-infitar wa suratu inshiqaq. Nahnu qara'naha kathira fahal ra'aynaha? Anayetaka kukiona kile kiyama, kiyama sio mchezo, kimekuja kwa majina mengi. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al-qari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a. Hapo kimeitwa qari'a. Al-haqqa mal haqqa wama adraka mal haqqa. Hapo kimeitwa haqqa na ni haqqa kweli. Kimeitwa as-saa. Wa yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula. Hapo imetajwa habari ya kiyama. Idha ash-shamsu kuwirat wa idha an-nujumu nkadarat wa idha al-'isharu 'uttilat. Kiyama hicho. Idha as-samaa'u infatarat, kiyama hicho. Wa idha as-samaa'u inshaqqat, kiyama hicho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma yatasaalun anin naba'il azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kiyama hicho. La uqsimu biyaumil qiyama. Kiyama hicho kila pahala kimetajwa. Fa idha jaat at-tammatul kubra yawma yatadhakkaru al-insanu ma sa'a wa burrizatil jahimu liman yara. Tamatil kubra, kiyama hicho. Fa idha jaat as-sakha yawma yafirru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Wujuhun yawmaidhin musfira, Allahumma ij'alna minhum, dhahikatun mustabshira. Wujuhun yawmaidhin 'alayha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. Hicho chote kiama hicho. Yaumun tawilun wa hauluhu, ni siku ndefu alafu ina vituko. Ya Abadhar jaddidi safinataka fa innal bahra amiq wa khaffif hamlak fa innal aqabata ka'ud akhlis al-amal fa inna naqida basir la yakhfa alayhi shay. Abadhar, tengeneza vizuri boti lako, jahazi lako, kwa sababu bahari unayovuka kina chake ni kirefu, kuna mkondo wa nungwi pale. Wa khaffif hamlak, na mzigo wako ufanye uwe mwepesi, kizingiti utochupa. Akhlisi al-amal, kazi unaoitenda ifanye iwe nzuri, kwa sababu mkaguzi wa kazi hiyo ni muoni wa nje na ndani, Allah. Kiyama hicho, kiyama hicho, kiyama hicho ni siku ambayo ni mzito sana Waislamu. Tutaizungumza insha Allah. Lakini kiyama kina ashrat, kina dalili, na zile dalili ndogo ndogo 30 alizozisema Rasulullah zishatokea. Akasema min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, sayati zamanun ala ummati, itafika zama katika umati wangu, na hizi ni dalili za kiyama. Yahsudu alhayyi almayyit, yule mtu aliokuwa hai atamhusudu mtu alokufa, atamuonea choyo, atatamani angekufa yeye. Fayaqumu inda qabrihi wa yaqul wa ya laiti law kuntu makanaka. Atafika mtu katika kaburi asema, if I were you, I wish, natamani mimi ndo ningekufa hapa. Na hii ishatokezea tayari katika ulimwengu, watu watamani kufa. La yatamayanna ahadukumul maut lidhurrin lahu, tumesema mmoja wenu asiyatamani mauti kwa matatizo tu yalompata. Fa in kana la mahala, ikiwa hakuna jinsi, basi aseme ya Rabbi, basi nitoe roho yangu. Ikiwa ukukufa kwenyewe kuna kheri, na inawezekana kufa kwenyewe kukawa kuna balaa. So kuna watu kilichowatenganisha na ghadhabu za Mwenyezi Mungu ni uhai. Ukiondoka wanaingia katika matatizo makubwa sana. Au endelea kunibakisha ya Rabbi, kama uhai utakuwa una salama kwangu mimi. Haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Hizi ni dalili za kiyama.
Akasema dalili zingine za kiyama, antalida al-amatu rabbataha. Kwa kifupi ni mtoto wa kike akawa ana sauti kuliko mama yake mzazi, mpaka mama anaomba, mwanangu nitoke. Usitoke, tulia hapo hapo. Na mama huwaambia wadogo zake, kashasema dada yenu kasema msitumie ule mlango, na wanamuogopa hasa. Na wanawake leo wana sauti, ana control nyumba nzima. Hii min ashrati saa, ni katika alama za kiyama. Kisha akasema sayati zamanun ala ummati, miongoni mwa alama kali za kiyama, mutamassikun lidini, itafikia kipindi yule mtu ambaye atakayekuwa amekamata sawasawa dini yake atapata misukosuko kama mtu aliokamata kaa la moto mkononi mwake, na tayari yashatokea, wala hahitaji majibu ya ziada. Watu kwa kukamata dini yao wakasagwa, wakafanywa hivi na hili. Hizi zote Mtume satellite yake iliona, Mtume kaona mambo makubwa mpaka siku ya kuondoka ulimwengu. Kisha Mtume akasema min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, tunzaul ilmi au turfa'u ilmi au tuqbidhu ilmi wa yabqa ru'asa'ul juhala. Anasema miongoni mwa alama za kiyama ni kuondoshwa elimu. Elimu ya dini itaondoshwa. Hii elimu ya dini haitaondoka tu hivi ghafla, bali akasema Mtume biqatlil ulama, kwa vifo vya wanawachuoni. Na hivi sasa wanawachuoni mashekhe wakubwa wakubwa washakusha kufa, na wengine ndo ni wazee, ni wagonjwa, na wanaondoka mmoja baada. Angalieni hapa wale tuzunguka Tanzania, mashekhe wangapi tunawajua sisi hasa, wako wapi? Tunaona alama za makaburi yao. Kisha Mtume akasema yabuqa ruasau, na watabakia majahili, wajinga. Kisha wale wajinga wakaja kuzikamata mimbari za ulama, wakajiekti kana kwamba na wao ni ulama, wayastaftun, na wakawa wanatoa fatwa bila kujua fatwa ni masul, wayudhillun. Kisha baada ya kutoa zile fatwa watapoteza watu, so hawana ujuzi na zile fatwa, watapoteza watu na wao wenyewe watapotea. Na tayari hivi sasa kila mmoja ni sheikh na mimbari zimevamiwa. Bwana Mtume asema min ashrati saa, hizi ni katika alama za kiyama. Naam, wenzetu walikuwa wakiogopa Abdallah bin Umar, ilikuwa ni mwanachuoni ana hadithi 2000 na kitu na 86. Alikuwa akitakwa fatwa akikimbia. Anasema nyinyi mtaka mnifanye daraja la moto siku hiyo. Anasema sisi tulitaka fatwa kwa huku akatuambia. Lakini leo hii mimi na wewe unachukua CD ya shekhe fulani unaweka, baada ya kuweka unatizama, kisha kutizama na wewe unatoa fatwa, kisha unasema niulizeni swali lolote mnalolitaka. Elimu hiyo umepata wapi? Hizi zote ni katika dalili za kiyama. Wanachukua maneno ya shekhe fulani kwa kupesti na kukopi ile fatwa alotoa, na wewe unatoa bila kujua ile fatwa ameitoa mazingira gani. Imam Shafi siku hiyo alisema, sikilizeni kutoka kwetu sisi chochote tunachokisema, kama utahifadhi kwenye CD usikilize sawa, lakini hamuna haki ya kutoa fatwa mpaka mujue tumezitoa hizo fatwa katika mazingira gani, kwa sababu fatawa au fatwa huwa zinabadilika kutokamana na mawasim, miusim. Fatwa ndo zinabadilika hivyo. Imam Shafi alipokwenda Baghdad Iraki alibadilisha fatwa. Qur'ani ishakuja nasi ya Qur'an, A'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, as-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma Jazaan bima kanu ya'malun. Asariqu qad saraka, mwizi mwanaume, wasariqa, na mwizi mwanamke, watakapoiba faqta'u aydiyahuma, basi kateni mikono yao. Hii ni Qur'ani Waislamu, haitaki kuribiwa. Hii ni Qur'an. Jazaan bima kanu ya'mal, na hayo ni malipo kwa yale walioyatenda. Hukumu ishapita. Lakini kuna mwaka uliingia wa Ramada, mwaka wa njaa, zama za ukhalifa wa Amiri al-Mu'minin Umar, akasema atakayeiba asikatwe mkono. Fatwa ya Amiri al-Mu'minin Umar, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin addu alaiha bin nawajis. Akikifanya kitu Umar ni sunna, Ali ni sunna, Abubakar ni sunna, Uthman ni sunna, kisha thubuti hicho. Akasema atakayeiba hakuna ruhusa ya kumkata mkono, kwa sababu neematul haya yuzilu tama, neema ya uhai inaleta wakati mwingine tamaa. Sasa watu wana njaa, watu wana hali mbaya, mtu anaweza akaiba, kwa sababu hata ikija kadhi, sheria ya mahakama ya kadhi, kadhi haisimami hivi hivi, isipokuwa binadamu kaumbwa na tamaa, kuna vitu awekewe kisha ndo asimamishiwe mahakama ya kadhi. Tukupe mke, tukupe kazi, tukufungulie account, tukupe family. Hii ndo taratibu. Kisha baada ya hapo tukikukuta umezini, lazima tukuulize, hatujakuolea mke? Government ya serikali ya Kiislamu haijakupa mke? Imenipa mke. Kwa nini umezini? Hii ni tabia yako. Au wawe, au kama ni wabakora pigwe bakora. Kwa nini umeiba? Hatujakupa kazi, huna kibarua serikalini? Anacho. Kwa nini unaiba? Sasa hali ni mbaya. Akasema mtu asikatwe mkono. Sasa ile fatwa ya Amir al-Mu'minin Umar huwezi ukaichukua ukatoa na wewe fatwa kwa sababu keshasema. Shafi anasema hamna ruhusa ya kutoa fatwa kwa maneno yetu tuliotoa fatwa mpaka mjue min aina, kutokana na wapi tumezitoa na wapi tumezichukua na kwa nini tumesema hivyo. Lakini leo watu wanatoa fatwa wala hawajali. Sasa hii ni katika dalili ya kiyama. Kisha Mtume akasema min ashrati saa, miongoni mwa alama za kiyama, inna ummati ummatun marhuma, ummati wangu mimi ni umma ambao umerehemewa, lakini una zalazila wal qatl, unapata ule mtihani wa matetemeko ya ardhi na vifo vya jumla jumla. Ndege hiyo imetoka ya Ethiopia, imefeli, imedondoka, imeua mia na kadhaa. Jahazi limekwenda limezama, basi limepinduka chali chali. Tetemeko la ardhi limetokea sijui wapi huko, limeua watu 2000. Hizi zikiwa zinakithiri sana, ni miongoni mwa ashrati saa, alama za kiyama, na tayari yashatokea. Kisha Mtume akasema min ashrati saa, katika alama za kiyama, alkhusufi walkusuf, ni kukamatwa mara kwa mara jua na kukaa kwa muda mrefu sana bila kuachiana. Na wallahi mwaka jana hii hali ilitokea. Mwaka mmoja kumetokea kupatwa kwa jua na mwezi mara mbili. Tena mara hii ya pili kumekaa zaidi kwa muda mrefu, kumekaa muda mrefu sana sana kuliko tokea maisha ya dunia kutokea kukaa muda kama huo. Hizi zote na ikadirikiwa kwamba itarejea tena, na juzi nadhani ilikuwa ni Omani imetokea tena kupatwa kwa jua na mwezi. Hii ni dalili ya kiyama. Na miongoni mwa dalili za kiyama ni kuja Bwana Mtume Muhammad. Yeye mwenyewe ni alama ya kiyama. Anasema ana bu'ithtu as-saa kahatain, namna hii.
Vidole viwili hivi, si ndo mtume wa mwisho? Alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kisha kuja mtume, na huyu ni mtume wa mwisho. Kinachoendelea nini tena? Mtume mwingine hakuna. Hii tayari ishatokea. Wa min ashrati saa, na katika alama za kiyama Waislamu, taati fitnatun la tatruku baitin min buyuti al-arab illa la yadkhuluha. Anasema itatokea fitna, mtihani mkubwa, haitowacha nyumba yoyote ila fitna hiyo lazima igonge hodi, itaingia kwa fujo. Ulama wanasema ndo hizi media, ndo hizi simu, ndo fitna aloisema Mtume. Kiwalani hapa, wacha Kiwalani, sijui hapa kuna mtu ambaye hana simu, sijui. Kila nyumba imeingia na hizi simu. Ni fitna au sio fitna? Ndoa ngapi zimeyumba sababu ya simu? Mara ngapi simu umenunua ghali, umeipiga ukutani, umeivunja mwenyewe kwa hasira, kwa sababu unamkuta mke wako anakusaliti kupitia simu. Mara ngapi imekufanya umekuwa mzembe simu, kwa sababu angalau ule muda mchache wa kuisoma Qur'ani huna, una muda wa kuchati. Kwa sababu ukifungua kuna magrupu mengi sana, kuna Twitter, kuna Tango, kuna Viber, kuna WhatsApp. Ukifungua tu WhatsApp wewe mwenyewe umejiunga na magrupu 10. Grupu moja ukifungua mahali message ya 2000 utazisoma za ngapi? Na kila mmoja utakauone kasema nini, kaeleza nini, umeona picha niifungue. Mara imepiga kelele, hii sio Tigo Pesa hii, utakujua nani katuma pesa. Ikianza kuita we mwenyewe hata mpaka kuna msikiti mmoja wakaandika pembeni, anasema sau sufufakum, imamu alikuwa Jabbar, simamisheni safu zenu, halafu kila mmoja azime simu yake. Ole wako simu ikiita, wallahi tunaacha sala tunakupiga. Lakini mpaka ndani ya sala mtu kuizima hawezi. Sasa hapa mtoto kidogo anashtuka mbele, ala, kumbe kuna kupigwa hapa. Na mmoja hajaizima pamoja na kwa innal insana li rabbihi lakanu. Asili ya mwanadamu ni mbishi. Mmoja simu yake ya kuzima, yuko sijida inaita. Hajua hapa kuna kisago, fikiri atafanya nini kama sio kukimbia juu ya migongo ya watu tena. Simu hizo, simu hizi Waislamu ni miongoni mwa alama za kiyama. Na alama zingine Bwana Mtume akasema ni hao wanawake kasiatin ariyatin, kutembea uchi huku wamevaa lakini hawajavaa kisheria, na hii ishatokea sana. Na miongoni mwa dalili ya kiyama vifo vya ghafla, pia kupungua umri. Naam, mwaka ukawa kama mwezi tu, mwezi wenyewe ukawa kama siku, kama wiki, wiki kama siku moja tu, na siku kama dakika. Na leo ndio ilivyo. Mwaka jana ilikuwa juzi, kushaka miaka miwili huko, siku zinaenda. Hii ni dalili ya kiyama. Na miongoni mwa dalili kubwa kubwa, miongoni mwa dalili kubwa kubwa, taati dukhan, utatokea moshi. Haujawahi kutokea moshi kama huo katika dunia. Taati nar, dalili nyingine kubwa ya kiyama, utakuja kutokea moto mkubwa. Haujawahi kutokea moto mkubwa kama huo. Lakini miongoni mwa ishara za kiyama vile vile, takhruju daba, atatoka mnyama mkubwa, na huyo mnyama atakuwa anawazungumzisha watu, atakuwa anaongea na watu, akiwanasihi watu maneno ya sawa. Kuzungumza kwa mnyama minashrati saa. Alikuwepo mmoja akichunga zamani, mnyama akazungumza maneno kuhusiana na Bwana Mtume Muhammad. Mtume akasema alichosema ni kweli, walakinahu min ashrati saa, kuzungumza kwake ni katika alama za kiyama vile vile. Kisha akasema Rasulullah, Miongoni mwa alama nzito na alama kubwa za kiyama ni kuja bwana mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Hatutaki kumjua ni nani huyu, anaishi nchi gani, kishazaliwa tayari, au yule Lucifer Freemasons tunaoambiwa Freemason, Freemason, tukawa hatuna raha na sifa za ungu zote akapewa, au ndo huyo? Sasa leo hebu turejeeni katika hadithi aliyopokea Nawas mwana wa Sam'ani radhiallahu ta'ala anhu, na leo tutakwenda mpaka pa kupuliza suri insha Allah. Fa idha nufikha fi suri nafkhatun wahida wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida fahiya yawmaidhin waqa'atil waqi'a. Zote haya nzito. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawmaidhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum zilzalan shadida. Qiyama hicho. Nawasi anasema siku moja Mtume alitutolea hutuba ya Ijumaa ya ajabu. Ile hutuba yake wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun, nyoyo ziliogopa na tulilia. Kwa sababu gani tulilia? Kwa sababu Mtume alivyozungumza hutuba hii, laqad ishtadda ghadabuhu, alikuwa na hasira kama ataka kung'oka na mimbari bwana Mtume, usiriazi wa hali ya juu. Ishtaddat ghadabuhu, hasira iliongezeka, usiriazi. Wahmarrat wajhuhu kasirfi al-ahmar, na uso wake ukabadilika rangi bwana Mtume, na akiwa na jambo kubwa ndo hali yake. Wa ala sautihi, na sauti yake ilikuwa kali, kaannahu yundhiru jaishan, utafikiri anazungumza na askari wanajeshi, mguu pande, hakuna kulegea legea, mfano hivyo. Akawa anazungumza na sisi katika hutuba yake. Nawas alikopi vile vile, akaenda maana huyu ni sahaba wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikwenda kuwasimulia tabi'in, na wao walivyosimuliwa waliogopa, walihofu, kwa sababu walikuwa na imani sana, kama wao wenzi wao walivyohofu kutoka kwa bwana Mtume. Mtume alisema, ma min khalqin min adam ila qiyami saa, haijawahi kutokea kiumbe mbaya na mzito na mtihani katika dunia, tishio. Tokea kuumbwa Adamu hajawahi kuumbwa kiumbe mbaya kama huyo. Abu Jahali mweke pembeni, Firauni mweke pembeni, Hamana mweke pembeni, Shaddadi mweke pembeni, Utba mweke pembeni, wana wabaya wabaya wote unaowajua wewe. Basi anasema hajawahi kuumbwa kiumbe mzito katika hii dunia kama kiumbe mmoja anaitwa Masiha Dajjal. Masiha Dajjal atakuja siku hizi za mwisho, lakini pamoja atakuja zama hizi, kwa vile anavyotisha, akasema wama min nabiyyin ba'athahu Allahu bashiran wa nadhira illa waqad andhara qaumahu min fitnatihi, hakuna mtume alipita zamani ila kila mtume alikuwa akiwaonya watu wake na fitna nzito za Masihi Dajjal. Hata bwana mtume alikuwa katika dua zake akiomba, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa a'udhu bika min fitnati al-layli wan-nahari wa min fitnati al-mahya wa mamati wa min fitnati al-masihi Dajjal. Sahaba Mtume alivyomaliza khutba wakamwambia, ya Rasulullah, inaonekana umetuogopeshea sana sisi, umetuogopea sisi kukutana na kiumbe mzito Masiha Dajjali. Inaonekana umetuhofia watoto wako, mtihani huu ni mtihani mkubwa. Inaonekana umetuhofia ya Rasulullah, kwa jinsi unavyotupenda umetuhofisha. Mtume akasema naam, lakini kuna jambo kubwa na kuogopeni kuliko Masiha Dajjal. Sikilizeni vizuri, kuna jambo kubwa na kuogopeni kuliko hilo. Wakasema hii, kuna jingine kubwa zaidi? Ambia naam. Ni lipi hilo? Akasema ashirkul asghar, ashirkul khafiyya, nachokuogopeni kuliko huyo Dajjal ni shirki ndogo, ni shirki iliyojificha, na hii ni riaa, wa huwa al-amalu li ajli nnas, ni sifa kufanya kitu fulani aone apendezewe. Vipi darsa ile mhadhara nilotoa, unaonaje? Wasemaje semaje? Hebu niambie kidogo. Ah, bwana umesema pale, umesema eti na kichwa kinafura. Shirki ndogo Mtume aliiogopea, kwa sababu hizi ni katika sifa za wanafiki. Innal munafiquna yukhadi'una Allah wa rasulahu, yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Wanafiq wanamdanganya Mwenyezi Mungu na yeye anawadanganya. Kwani ni sifa ya Mungu kudanganya? Hii ni muballigh. Mungu hadanganyi, hana khadaa, isipokuwa ni muballigh kwamba atawalipa kwa kadri ya zile hadaa zao. Wakisimama kwenda kuswali, kamu kusala yurauna nnas, wanaenda kivivu vivu, wanaburuza miguu kuonesha watu. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mungu ila kidogo. Na ukipita mbele kuswalisha kidogo tu washakasirika. Ana sifa, anajiona kaifadhi kama nini, sura ndefu yote hiyo. Sura gani kasoma? Kasoma tabbat yada abi lahabin wa tabba. Hiyo nayo anaona ni ndefu. Waislamu, Masiha maana yake Dajjal ni kathirul kadhibi, ni kiumbe ambaye ni muongo kupita kiasi. Dajjal, kwa hiyo shaddidu dal, Dajjal muongo sana. Na huyu si jini Waislamu, ni binadamu. Mtume akasema atatokea pande za Syria na Iran. Wa huwa shabun qawiyun khafif albasar, huyu ni kijana, lakini kijana mwenyewe ana nguvu nyingi, lakini jicho lake moja ni chongo. Halafu usoni hapa atakuwa ameandikwa ya kafir, na Waislamu watakuwa wanasoma katikati ya jicho ameandikwa ya kafir, Masiha Dajjal. Na watakao kuja naye ni hao hao Mayahudi, hao Mayahudi Waislamu. Na Mtume akasema la tattabi'annahum, tawafuata sana Mayahudi. Na ni kweli watu wamewafuata Mayahudi. Kisha atakuja na chakula chake, atakuja na maji yake, atakuja na pepo yake, atakuja na moto wake, atakuwa na rehma, atakuwa na adhabu. Masiha Dajjal atakachokufuata katika ulimwengu, anatangaza uungu, anatafuta ukubwa, na atakuwa na baadhi ya mambo fulani fulani ya kuwadanganya watu. Kwanza atakuwa anasafiri safari moja kwenda sehemu nyingine kwa haraka sana, sekunde utaambiwa yuko Marekani Masiha Dajjal. Ukimtaja tu Tanzania, kesha kuja hapa. Hutuba hiyo Mtume anawasimulia watu, ataiambia mbingu wa sama famtir, fayumtiru sama, ataiambia mbingu hebu teremsha mvua, basi mvua ile itashuka. Ataiambia ardhi toa mimea. Kipindi hicho kuna njaa, na we umeshikwa na njaa, umetihanika, utatokea mwindi tena mbivu, umewiva mwindi tena. Mtume akasema yatatoka mpaka madini katika ardhi, yatamfuata kama nyuki vile wanavyokusanyika kwenda sehemu zote hizi zitamfuata Masiha Dajjal. Alafu atawapa watu maisha ya kujiachia, na tunavyopenda maisha mazuri, hizi hela tunavyozihusudu, lakini Alishawahi kusema Bwana Mtume, miongoni mwa dalili za kiyama ni watu kukataa hela. Hizi hela tunazoziendea mbio, leo tarehe ngapi nachukua leo, hizi itafikia muda watu watakuja kuzikataa hela hii, mane, watu watakuja kukataa. Ukiona watu wanakataa hela, unajua ni katika dalili za kiyama. Wengine wakasema ni kile kipindi cha uongozi wa Abdul Aziz, Umar ibn Abdul Aziz alineemesha watu mpaka ikafikia hatua mtu anapelekewa hela ya zaka. Bwana, nimekupa zaka yangu, ambia mimi mwenyewe nina mwezi wa 5 sijatoa zaka, mimi mwenyewe tafuta mtu wa kumpa. Wakasema ni pale, lakini wengine wakasema la, kipindi cha kukataliwa hela ni kile kipindi Isa atakaposhuka na kuuawa Masiha Dajjali ambaye sasa hivi tunamzungumza. Pale wanasema watu watakataa hela. Ukimpelekea mtu milioni 15, nimekuletea mtaji, fanya biashara, mshagombana. Mbona unaniletea dunia yako sasa hivi kinawaka kiama, sasa hivi Isa ndo huyu. Hapo mtu tena anashughulikia akhira yake, hataki tena dunia. Mkishaona hali hiyo, mjue ni katika dalili za kiyama. Kashayasema yote haya Mtume. Masiha Dajjal atawapa watu madini na fedha, watu watamwamini. Mtu mmoja atagoma kumwamini, atasema mimi simkubali. Baadhi wanasema huyu atakuwa ni Baliya ibn Marakan Khadhr, yule aloandamana na Musa, au ni mja katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atamwendea Dajjal na yeye atamwambia kumbe huniamini. Atamchukulia msumeno, atauweka katikati ya kichwa chake ule msumeno, atampasua mpaka atamfanya vipande viwili, kipande kitakuja huku na kipande chingine kitakuja huku. Kisha baada ya hapo anamuita kwa jina lake, amka, kum, simama. Basi yule bwana atasimama, kipande kitatoka huku na kipande kitatoka huku. Kisha anamwambia ushaniamini? Watu waliokuwa pembeni wenyewe wanasema sasa huyu kama si Mungu nani anaweza kufufua mtu? Yuhyil mauta, anayefufua wafu nani? Allah. Huyu kama sio yeye ni nani? Lakini yule muumini anasema wallahi ma zadatu illa basiratin ala basira, ilikuwa kabla hujaniua nilikuwa na mashaka, lakini hivi sasa midamu umeniua, wallahi sikuamini Mungu hana jicho moja, we ni kafiri tu. Na Mtume kishawahi kutuambia kwamba we utakuja kuwa fitna kubwa katika hii dunia, mimi sikuamini. Anampasua mara ya pili, maumivu makali, kisha anamfufua tena, ambia umeniamini? Ambia bado. Anamfufulia wazee wake wawili kaburini, na wazee wako wawili wakishakuja wanakuambia huyu ni Mungu kweli, ndo alitutoa roho, tumeishi kaburini, sasa hivi katufufua, tizama tunaenda peponi. Anayo pepo yake, muamini. Wallahi huyu ni muongo na sio wazazi wako, mashetani wawili aliwaleta mbele yako. Fitna ya hali ya juu. Lakini kijana anasema wallahi hata ufanyeje mimi bado sikuamini. Anampasua kwa mara ya tatu, kichwa chake kinakuwa kigumu kama chuma, anakuwa hapasuki. Na yeye atakasirika, atawaambia askari, ikdhifuhu finnar, mtupeni motoni kijana huyu. Hapo ataingizwa katika moto, lakini akiingia motoni dakika mbili tatu anakutana na pepo ya Mwenyezi Mungu. Mtume alisema huyu bwana atakuwa na pepo yake, fa imma jannatuhu narullah wa naruhu jannatullah, lakini pepo yake ni moto wa Mungu na moto wake ndio pepo ya Allah. Mtume akasema atakapokuja tumkufuru, tumbishe ili atuingize motoni mwake. So akituingiza motoni mwake ndio tumeingia peponi kwa Mwenyezi Mungu. Lakini ukiingia peponi kwake umeumia, ndugu yangu Muislamu. Lakini waliogopa sahaba wakasema, laqad dhananna waqad dakhala fi taifati almadina, au katika nchi yetu ya Madina keshaingia. Mtume akawaambia msiwe na wasiwasi, wa in dakhala wa ana ma'akum fa ana fauhajij, akiingia hivi sasa na mimi nikiwa hai Mimi nitamzuia, nitakuokoeni na nitampinga na hataonesha miujiza yake, mimi haniwezi. Lakini wa in dakhala wa ana lastu ma'akum, kama ataingia siko na nyie, fa kullu mri'in fayuhajiju nafsuhu, hapo kila mmoja sasa aiokoe mwenyewe nafsi yake. Wallahu khalifatul mu'minina yawmaidhin, lakini Mungu namuomba wasimamie waumini siku hiyo. Kwa hiyo waumini wote kwa dua ya Mtume insha Allah hawatudhuriwa na shari za Masihi Dajjal. Na akaongeza, man adraka minkumul masiha falyaqra bi awwal fawatihati suratu Kahfi, mtu akitokewa na shari za Masiha asome aya za mwanzo 10 tu katika suratu Kahfi, hiyo itakuwa ni kinga ya Masiha Dajjal. Kisha akaulizwa Mtume atakaa muda gani mtihani huyu? Akasema atakaa na sie siku 40. 40 tu ndo afanye yote. Akasema hizo 40 zake kuna yaumun kasana wa yaumun kashahar wa yaumun kajumaa wa yaumun ka ayyamikum hadha. Siku yake moja itakuwa kama mwaka, siku yake ya pili kama mwezi, siku yake ya tatu kama wiki, siku yake ya nne na tano na sita zitakuwa kama siku za kawaida. Kwa hiyo tunapata hesabu siku 400 na siku za kuhesabu. Kisha atashuka Isa mwana wa Maryam katika mbawa za malaika Jibril. Halafu akishashuka Isa ataingia haram Makka pale. Akifika pale Makka, fatuqimati sala qad adhana muadhdhinun wajtama'u an-nasu fil masjid fatuqimati sala wayantadhiruna waman yuammihim, pataadhiniwa na watu watakusanyika msikiti mtukufu wa Maka. Na msikiti wa Maka ni msikiti mtukufu, kwani Mtume kishawahi kusema la yashuddu rihal illa bi thalatha wa huwa masjidul haram wa masjidul aqsa wa masjidi hadha. Itikafu kubwa kubwa kiubora hazikaliwi ila misikiti mitukufu mitatu: Maka yenyewe ambayo alijenga Ibrahim na mwanawe Ismail, kisha Palestine ambaye alienda kuweka msingi Daudi na mwanaye Suleimani wakajenga, kisha msikiti wa Madina aloujenga Bwana Mtume na sahabaze. Hii ndio misikiti mikubwa. Sasa kuna bwana mmoja Mtume alisema hata kama imebakia siku moja, wala taqumu saa hatta yab'athu Allahu ar-rajul yuwati ismihi ka ismi wa yuwati isma abihi ka ismi abi adla al-jabha wa tawilu al-kama wa huwa qurashiyan. Akasema kama imebakia siku moja kisimame kiama, basi hakiwezi kusimama kiama mpaka Mwenyezi Mungu amlete mtu ambaye jina lake ni kama jina langu na jina la baba yake kama jina la baba yangu. Atakuwa mrefu, atakuwa mzuri wa maumbile, wa adla aljabaha, atakuwa sumra wekundu fulani, afu zile nywele zake zitakuwa zimeinama inama hivi. Wa huwa a'naqa al-anf, atakuwa na pua yenye mfupa, sio akhtafa al-anf, sio ile ya kulala, itakuwa hivi, ni mzuri. Na atakuwa ni Mkuraishi, atatoka katika kabila langu. Kuja kwa huyu mtu pia ni dalili ya kiyama, na huyu ni Imamu Mahdi Muntadhir. Atakuja kaduati almuslimin, hatakuja kama nabii, atakuwa kaja kama mlinganiaji wa Waislamu. Ataikuta ardhi imeharibiwa, yamlaul ardh adalan, ataimjaza ardhi yote uadilifu kwa dawa yake. Huyu ni Imamu Mahdi. Sasa Isa akishuka akiingia Maka, pakikimiwa sala, Mahdi yuko pale. Isa ataambia Mahdi tusalishe, lakini Mahdi ni mutawadhia kama sifa za Bwana Mtume, atakataa kutangulia kusalisha.
Na hapa Mtume akasema miongoni mwa alama za kiyama, sataharisuna ala al-imara satakun nadaman yauma al-qiyama. Miongoni mwa ishara za kiyama pia mtakuja kuwa na pupa na madaraka, lakini pia itakuwa ni majuto makubwa kwenu nyinyi siku ya kiyama. Yuko sahaba alimwambia Mtume, nifanye kiongozi wa watu wangu. Mtume akamwambia, wanaoomba sisi hatuwapi. Watu wakikuona uko sawa watasema. Hii ni katika alama ya kiyama. Mafundisho makubwa sana Waislamu. Tumalize. Ataambiwa pita usalishe, lakini atakataa. Lakini Isa atasema ummati Muhammadun imamukum minkum, watu wa Muhammad, imamu wenu lazima atokamane na nyie wenyewe. Mahdi wasalishe watu. Anapita anawasalisha Waislamu. Baada ya kutoa salamu, akikaa akiwa amekaa na Isa katika Masjidul Haram, nje litasikika zogo huko, fujo huko nje, watu wanakuja msikitini, Isa, Mahdi vipi? Masiha Dajjal anakuja mbio, anataka kuja kuvamia msikiti mtukufu wa Makka, kisha akauchukue na msikiti wa Palestine, kisha akauchukue na msikiti wa Madinati Munawwara. Hapo Isa Mtume anasema atasimama pamoja na Imamu Mahdi Muntadhir kama makomando wawili wakiwaongoza Waislamu. Insha Allah tuje wiki ijayo tupate kukamilisha, tupate na masali, twende nayo hii mpaka tufike sehemu watu wa peponi wataingia peponi na watu wa motoni wataingia motoni. Tunamwomba Mwenyezi Mungu aturehemu tuingie peponi. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salat.